Kubwa ndugu zangu, unapoona dunia hapa ilipo leo hii, dunia ilikotoka, maarifa yote ya ulimwengu yametunzwa kwenye maandishi. Ukiangalia hata tunaosoma Biblia tangu zamani hizo, hata unaosoma msahafu kwa maana Qur'an tukufu, miaka hiyo maarifa yote yamehifadhiwa kwa maandishi. Ni watu wachache sana waliotunza maandishi, na sisi, mimi nikaona niwe sehemu ya hawa wanaotunza maandishi. Maarifa nilionayo nikaona nisiache vivi, niandike yawe sehemu ya watu watakaoishi, wajue kwamba kuna mtu amewahi kuandika neno moja na neno hilo likanisaidia mimi, likamsaidia na mwingine na mwingine na mwingine. Na imani kwamba wewe ambaye uko hapa leo hii, kumekuwa na mashindano ya kuandika. Nashukuru sana kwa wote mlioshiriki, kwa sababu kuna kitu mmekifanya, na sio tu kushiriki kuandika. Tutakwenda kupata mshindi hapa, lakini mimi naamini wote ni washindi, kwa sababu ukishaamua kushindana wewe ni mshindi. Ukishaingia kwenye mashindano wewe umeshashinda. Swala la nani ameshinda nani ameshindwa, hii ni jambo ambalo lisipewe kipaumbele sana. Wewe kuwa mshindani, wewe umeshashinda. Kwa hiyo kama tayari umeshashinda, tunataka kuangalia matokeo ya ushindi wako huko mtaani. Wako watu wengi anasema mimi nina elimu ya form 6, nina degree, mimi nina PhD. Sawa, zote ulizonazo zinasaidia nini kwenye jamii? Tafsiri nzuri ya elimu sio kujua wewe una cheti chenye hadhi kiasi gani. Tafsiri nzuri ya elimu ni kujua wewe elimu yako umeelimikaje, na kuelimika ni jinsi unavyoyamaster mazingira.